Sifa wastahili Bwana. Wewe ni mkuu, wewe ni wa ajabu, wewe ni wa thamani. Umejawa na neema, umejawa na neema tele. We glorify your holy name. We magnify your holy name. There's no one else like you. No one can answer like you do. No one can do the things you do. You're the lift of our heads. You are the King of kings and Lord of lords. Abidia kabazuka la pandiana. Maria kabalusa la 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 la. Yakubuhusa pitia makala. Yakuza pitia balasada. Osha lipa ila lidia lula la la la. Ila lele sakapa akabadosi abaka. Come on, somebody pray. In the spirit, begin your week strong. Ishakapakata. That's why you came to the altar of God, to the mountain of the Lord for empowerment. In the name of Jesus. Ishakapalaba. We surrender all to you, Lord. Everything to this morning to you, Lord. Epakalia madosa kapakataya laba. I thank you, Lord, for the good ending of this month. I thank you, Lord, for this week. I thank you, Lord Jesus. Oh, Shakahalabadosa, Likohosa Kapahadaba. We give you all the glory. We give you all the honor. We praise your holy name. We magnify your holy name. Faithful God art thou, mighty God art thou. You will never change. You will is forever. You will reign forever. Makadidia zakalabala, yauzake bebedia manusalalala, yasakapatakata, yakobohoza helebede, yasuta kapadaba. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni Mungu mkuu. We give you glory. We praise your holy name. Thank you for the day. Thank you for the month. Thank you for this week, Lord. I decree and I declare it shall be great. This is the day the Lord has made. We shall rejoice and be glad. The enemy will never have an upper hand of the day. He will never have an upper hand of the week. Our week shall be glorious. Our day shall be great, shall be prosperous. In the name of Jesus, this week I declare you shall expansion. All our services, all expansion. Oh, Yakalabados, Yakatabakata. Whatever we engage into, we shall prosper. I declare prosperity comes our way. Prosperity comes our way. I declare none of our blessing shall be delayed. None will be no procrastinate. None of our blessing in the name of Jesus shall be withheld. I call, Lord, in the name of the Spirit, let come to be in the mighty name of Jesus. Whatever door that is open, I command to swing open in the name of Jesus Christ. Say not clear. In the name of Jesus Christ, I restore, I render powerless every spell of the enemy. And I declare the prophetic word of God shall come to pass in our lives. That in 3 months' time, oh, our story shall change. Whatever looked impossible shall be possible. In the name of Jesus, whatever looked impossible, I decree and I declare, Lord, according to your word, let be so in our lives. Let be so in your lives. Let be so, oh God, in my life. Let be so, King of glory. Oh, according to your word. Mashaka takapakata. Yokopa lotiataya. Yokopa teta. We agree, Lord. Hasten your word to fulfill it. I worship you in our business, our career, in our call, in all areas of life. We shall see the mighty way. I worship you. I give you glory. I pray for everybody in the house tonight. Lord, bless them. Expand their territory, do their will. I charge the lifting of God. We worship you. We give you glory. Help us, Lord, to know what to do such a season that will never miss our timing, will never miss our season of visitation. That will understand what to the next 3 months. That this second quarter of 2026, Lord, we shall see your glory. We shall see your mighty way. We shall, Lord, celebrate over the great works that you shall have done. We worship you. Do with us as you reign, O God. We glorify your holy name. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen.
Pigia Bwana makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Amen. And God is able, want to go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Glory to God. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Unajua hata hiyo mikono Bwana ametupea ni baraka kubwa, kuna mtu hana, si ni kweli? Hivyo hatuwezi choka kupiga makofi kumshukuru Bwana. In fact, clapping ni njia moja ya ibada. Na so ningependa tuheshimu neema ya Bwana iliyo juu ya wazazi wetu, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Let's put our hands together. Amen. Amen. Asante. Na wewe ambao umefika kwa nyumba ya Bwana umefanya jambo la sawa. Uko mahali pa sawa. This is how to begin your week. Amen. Hallelujah. Na hii wiki ni nzuri sana. Unamalizia na kuanza, unamalizia mwezi na kuingia mwingine. Na ni majira ambayo imetangazwa kwamba kwa miezi mitatu. Usingoje ianze no April. Inaanzanga mahali, kalenda ya Mungu si sawa na hii. Inaanzanga mahali umepokelea neno. Amen. Kwa hivyo yako ilianza wakati tulisikia neno njaa. Inategemeanga pia na ufunuo. Asante kwa Bwana wabariki. Kwa kimataifa wapigie makofi mazuri. Kwa hivyo kaa ukiwa unajua majira tayari imeanza. Usingojee mpaka nini ikupate mbele mbele. Amen. Hallelujah. Kwamba kwa miezi mitatu what looks impossible itafanyika. Si kwa nguvu, si kwa uwezo, Bwana mwenyewe atafanya. Hallelujah. Let us remind ourselves the key verse for the year. 1, 2, 3, go. Study this book of instruction continually, so you'll be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do. Amen. Tunaweza tukaketi. Tunaweza tukaketi. Deuteronomy chapter 10. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati. Chapter 10 verse 4. And he wrote on the tablet according to the first writing the 10 Commandments, which the Lord spoke unto you in the mountain, out of the midst of the fire, in the day of the assembly. And the Lord gave them unto me. Verse 8. At that time the Lord separated the tribe of Levi to bear the ark of covenant of the Lord, to stand before the Lord, to minister unto him, and to bless his name unto this day. Verse 11, the Lord said unto me, Arise, take thy journey before the people, that they may go into the in and possess the land which I swore unto their fathers to give unto them. Now and now, Israel, what doth the Lord thy God require of thee, but to fear the Lord your God, to walk in all his ways, and to love him, and to serve him, and to serve the Lord thy God with all your heart, with all your soul, to keep his commandments, to keep the commandment of the Lord and his statutes which I command you this day, which I command thee this day for your good. May the Lord bless the reading of his word. What does the Lord require of you? That is my topic in form of questions. Kwamba tumetambua, ningependa kila mmoja wetu hapa NYALI WEST tutambua kwamba Bwana anatupenda sana na anatufunulia mambo hata kabla hajafanyika, kwamba ni majira, anaanza kutufundisha tusikose majira, na anatufundisha kwamba majira Yana umuhimu na yaweza akabadilisha mambo. Na kwa hivyo sasa tumeambiwa ama tumekuwa na neno la kinabii kwamba kwa miezi mitatu mambo makubwa Bwana atayatenda, kwamba atabadilisha mambo yako kabisa, kwamba mambo ambayo yalifanana hayawezekani itawezekana, lakini haitawezekana kwa kila mtu. Itawezekana kwa Obededom peke yake, itawezekana kwa mtu ambaye atabeba uwepo wa Bwana, itawezekana kwa mtu ambaye ako tayari, itawezekana kwa mtu ambaye amesikia neno na atakimbia nalo, itawezekana kwa mtu ambaye anamuuliza Bwana, then what next, what do I need to do? Ya kwamba umesema in 3 months time my story can change, what do I need to do? Kuna mwingine atasikia anaenda halali, kuna mwingine ataisikia na ifungie na aseme hata ni spectate nione vile Mungu atafanya. Lakini kuna mwingine atapokea neno na akimbie nalo. Kukimbia na neno yamaanisha nini? Kwamba what do I need to do today, Lord? On daily basis unamwambia Bwana kwa miezi mitatu, what do I need to do? Kwamba leo Bwana umenipa siku ingine, ni mwelekeo gani? Kwamba kabla hujaanza siku unapewa mwelekeo na Bwana. Why? Sababu ile sanduku ya agano tuliambiwa na mambo matatu ambayo ndio inaleta utofauti, ambayo ndio inaleta mabadiliko ama kuinuliwa kwa miezi mitatu within a short time. Tukaambiwa kuna provision. Number one, fimbo ya Haruni ambayo ni kuongozwa na Bwana, ni fimbo ya kuongozwa ama rulership, leadership, mwongozo wa sawa. Number two, the word, the tablets ambazo ziko hapa, ambazo ndizo hizi Joshua chapter, ambayo ndio hiyo unaambiwa usome ukisikia hizo tablets ni neno la Bwana, neno la Bwana ambalo tunaambiwa linathibitika milele mbinguni. Na kwa hivyo hilo neno tunaambiwa kila wakati tuisome mfululizo continually, na tuitafakari mchana na usiku. Kwa nini tutafakari na tusome? Ili tutii na kufuata chochote ambacho kimeandikwa pale, na kutoka pale we shall prosper and succeed. Kwamba jambo lolote unalolifanya haya majira, unahitaji kuwa na neno la Bwana ambalo liko ndani yako linakuchochea. Unahitaji kuwa na neno la Bwana ambalo linakupea mwelekeo kwa kila siku. Sema amen kama tuko pamoja. Na kwa hivyo ndio nakuuliza, what does the Lord require of you? Maandiko inatuambia kwamba and the Lord separate, sorry. Maandiko inasema hivi kwamba and he wrote the tablets, akaandika naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko ya kwanza. Huyu ni Musa baada ya kuvunja yale maandishi ya kwanza ama the first tablets. Kuna mara ya pili ambayo inaitwa urejesho, ambayo tunaambiwa anaandika mara ya pili kulingana na vile ameelekezwa na Bwana, the Ten Commandments ambazo Bwana alikuwa amempea akiwa pale kwa mlima. Na maandiko inasema ule mlima ambao in the midst of fire, in the midst of fire, in the day of the assembly of the Lord, he gave unto that the Lord gave unto him, to him. Kwamba ile ambayo ilikuwa imeonekana imevunjika na hiyo story imesaulika, Bwana bado alikuwa na agenda. Sema amen. Sema amen. Ya kwamba Musa ametoka mlimani, amepata wale ambao analetea sheria, au amewaletea neno la Bwana la kuongoza, amewaletea katiba ya kuongoza, kubadilisha maisha yao, kuwatofautisha na mataifa wengine. Nao wamegeuka, wamesema amekaa sana, na wakajitengezea miungu yao, na akakasirika akaivunja. Hiyo ilikuwa inaonyesha tumaini kuisha, lakini bado Bwana anatuonyesha urejesho hapa. Anatuonyesha hata ile ambayo inaonekana kana kwamba hiyo chapter imefungika, bado kuna urejesho. Nasema haya mambo ya kwako unaangalia unaona kana kwamba hujui kuaje, bado kuna urejesho na utafanyika hii miezi mitatu. Sema ameni ya nguvu. Sema ameni ya nguvu. Na kwa hivyo tunaambiwa hivi kwamba verse 8 inasema At that time the Lord separated. Baada yao Bwana akawachagua Walawi ama the Levites ili wabebe sanduku la agano na wasimame mbele za Bwana to minister unto the Lord and to bless his name. Mpaka wa leo akawachagua the tribe of Levites ama Walawi ili wabebe sanduku la agano, ili wao wakubeba. Nasikia hawa ni Mungu alikuwa amechagua, lakini kwa sasa anasema you are a royal priesthood, anasema you are a peculiar people. Wewe ambao umeokoka, Bwana amekuwekeza hapa wa kubeba sanduku la agano, wa kuwa kuhani mbele za Bwana, to offer a sacrifice ambao ni maombi yako. Na kama Bwana amekuinua hivi ili ubebe sanduku la agano, in fact your body is a temple of the Holy Spirit. Na kwa hivyo wewe unabeba Bwana, unafaa ujue kila wakati ambao kila wakati you load yourself, unajikumbusha neno inakaa ndani yako kwamba kwa sababu hiyo uwepo, hii sanduku ya agano ni ina symbolize the presence of God. Na in our dispensation Bwana anakaa ndani yetu. Na kwa hivyo wewe you are a carrier of God. Sema amen. Kwa hivyo kila mahali popote unaenda unafaa you load yourself wewe. Usitoke tu na uende mpendo. Usiamuke tu na uende kazini. Before you go, toka mahali ambapo ndio hapo unafanya jambo la sawa. Unasikia Elisha anasema as long as the Lord liveth before whom I stand. Hata Elisha the same. Ni kwamba hajatoka tu from nowhere, from the presence. Sababu amejua yeye kama nabii is a carrier of God. Now in our dispensation ndio umeokoka, you are a carrier of God. You are a carrier of the ark of covenant. Sema amen. Nasema hiyo inabebwaje, pastor? Si hiyo tumesema it was a symbol of God ama the presence of God. And you are a carrier of the presence of God. Kwa hivyo wakati ambapo umekuja hapa, wakati umeomba, wakati unaomba in the spirit, unaomba, you are accumulating the presence of God. You are accessing the presence. Then kutoka hapa unatoka as a hot coal of fire from the altar of the Lord. Na unaenda kufanya utofauti. Na ndio maandiko inasema hivi kwamba the Lord said unto me, Arise and take thy journey before the people, that they may go and possess the land that I swore to their fathers. Kisha Bwana akamwambia amka ama simama, na pia anza safari yako ili uongoze watu, ili hawa watu waweze wakaende to possess the land I swore to. Bwana akaniambia, ondoka ushike safari yako mbele ya watu, nao wataingia wamiliki nchi niliyowapatia baba zao. Hiyo statement is very prophetic verse. That's verse 11. Bwana akamwambia ondoka. Hiyo ndio neno lako leo. Bwana anakuambia ondoka, uende uipokee ile nchi ambayo amekupea. Nasema Bwana anasema amuka, ondoka, uende upokee ule urithi amekupea hii miezi mitatu. Si wakati wa kukaa kana kwamba hujui majira imefika. Ni majira ya kuamuka uingie to possess your possession. Kile ambacho Bwana amewaitia baba zao miaka mingi, anasema arise, go possess. Hata leo nimekuja kukuambia kwamba Bwana anasema arise, go possess the possessions are given you. Wengine wanauliza itafanyikaje? Maandiko inasema what does the Lord require of you? Wakati umesikia Papa amesema miezi mitatu mambo makubwa yatatendeka. Wengine watasema story yao. Wengine wanauliza how shall this be? Hiyo ndio swali Mary alikuwa anauliza, akaambiwa the Holy Spirit shall come upon you. Kwa lugha ingine unahitaji uwepo. Kwa lugha ingine unahitaji kujazwa na Bwana. Unahitaji kuuza Bwana to empower you on daily basis. Na hapa maandiko inatuambia baada ya kuambia arise, go before them that people may possess their possessions. Watu wanaulizana kila wakati, then how will this be? Ama itawezekanaje? What Bwana anahitaji utufanyeje ili iwezekane? Na Musa anawajibu, verse 12 anasema And now, Israel, do you know what the Lord require of you? Number one, walk in all his ways. Tembea kwa njia zake zote, usitafute njia zako, ongozwa na Bwana mfululizo. Niliwaambia hapa jana, we have three witnesses, First John chapter 5 verse 8, here on earth, ambayo ya kwanza ni roho, ambayo tulisema hapo Genesis chapter 1 verse 1 2 3. Number 2 tukasema your blood. Kila mara ukienda, kama unatembea njia za haki, unaongozwa na nguvu na roho wa Bwana na unaongozwa is a witness, na unaongozwa na neno lake, na pia your blood is your witness. Kwa hivyo hata mambo yakienda ni kana kwamba hayajaenda, haujapoteza. Ya kwamba umekataa kucompromise sababu mambo fulani, it is written in your blood kwamba is a witness, na haijaandikwa bure, there is a reward for that. Mungu anafungua njia, ndio maana anasema tembea kwa njia zake zote, ukijua kuna witness at any given time. Walk in all his ways, that is a requirement. Kama utaingia kwa hayo majira na kuona kuinuliwa kwa njaa, sikia mpendwa, Obed-Edom hakukata shortcut. In fact, this thing was deadly. Ndio maana wengine walimwachia kama itamumaliza, lakini unajua ukiachwa kitu kama hiyo inafanya mtu ako broken, kwamba Mungu hapo usiponisaidia. Na in that state maandiko inasema Bwana akambariki zaidi kwa miezi 3 mpaka fame zikaenda kila mahali. Kwa hivyo number one, what does the Lord require? But number one, to fear the Lord thy God, kumcha Bwana Mungu wako. Number two, kutembea kwa njia zake, to walk in all his ways. Number three, to love him. Yaani kumcha Bwana, kutembea kwa njia zake na kumpenda. Ukimpenda Bwana, maandiko sikia, na ishara ya kwamba unampenda Bwana, number one is to give. Maandiko inasema for so God loved the world that he gave. A sign that you love the Lord, number one, ni giving. Number two, a sign that you love the Lord, communication. Mtu ambao unampenda tu, mtu utamuongelesha. Maombi. The sign that you love the Lord, number one, obedient to his commandment. Maandiko inasema wale ambao wananipenda, they follow my commandments. Yesu alisema hivyo. Naangalia hapa. Number 4 inasema to serve the Lord your God. How? How do you serve him? With all your heart and with all your soul. Jambo ile ingine Bwana anahitaji ili uone baraka zake zenye amesema ni wewe umtumikie. As you serve the Lord, as you serve him, na si kumtumikia vuguvugu, with all your heart, kwa moyo wako wote na kwa nafsi yako yote. Ni Mungu mwenye wivu, hataki mtu ni kama kana kwamba mtu anamtip. You can't tip God. Anataka tumtumikie kwa moyo wetu wote. Anataka tumtumikie kwa nafsi zetu zote. I'm doing this thing wholeheartedly. Sifanyi nusu nusu. Lakini kinaya kwamba kanisa la kisasa mtu atafanya, lakini atafanya I have done my part. Mungu anahitaji ufanye na moyo wako wote. Do your best. Do your best. Hata usiangalie wengine, kwa sababu Bwana hata wakati anakuletea baraka, pengine hataangalia wengine, ataangalia your service. How have you been serving? Na angalia, your greatness is anchored in the service of the Lord. The far you will go, as far as God is concerned, I can assure you, imefungiwa kwa service. Ndio Yesu aliwaambia wale the sons of Zebedee, akawaambia si mimi kuchagua nani atakao mkono wa kushoto ama wa kulia, Taka kupokea ufalme, lakini iko juu ya baba yako na amewawekea wale ambao wamewekea, na wale ambao wamewekea akawaambia, lakini wapea leakage. Yule ambaye anahitaji kuwa mkuu kwa ufalme must be a servant, kwamba kile ambacho kinainua watu kwa ufalme huu wa Bwana is service unto God. Na ndio nikawaambia hivi kwamba hivi wakati Mungu anataka kuinua mtu, sikia, kila wakati hii mambo ya Mungu ni movement, si religion. Na ile movement kuna watu wanatoka, kuna kuwa na kuexit. In this life kuna watu watatoka, hata leo kuna wengine wametoka, kuna watu wataiaga, na hiyo position lazima ikuwe occupied by someone else, kama ni ya kazi, kama ni spiritually, kama ni business wise, hata ile level huko wewe umeoccupy ya mtu ambaye alitoka na mahali ulikuwa jana, naye ameoccupy mahali ulikuwa jana ama miaka 5 iliyopita. Wengine ukiangalia utasema miaka 10 hali yangu ilikuwa mbaya sana. Sasa hii umeinuka mahali huko, kuna mwingine hapo hiyo position ilikuwa miaka 10. Na unaweza ukaenda hali zingine zaidi ambazo ni nzuri by the reason of service. Kwa sababu as you serve the Lord, Bwana ataangalia kazi yako na aone you deserve the promotion. Maandiko inasema promotion comes not from north, south, west or east. It comes from the Lord. Inatoka kwa Bwana, na Mungu hakujagi tu anakupromote for nothing. Hata kwa organization huwezi kuwa promoted for nothing. Ni kazi yako ile ambayo umemtumikia ndio ataangalia aseme vile anakuona you deserve another rank. Na kwa hivyo sababu amejua kuna promotion yako, atakuletea mambo, ndio atakuletea a burden, kukuamsha uombe ama kupea mwelekeo, fanya hivi, do this, simama na hii kazi, toa kuhusu hii, toa a seed kuhusu hii. Ukisikia those prompting, usipuuze, ndio majira yako, ndio your kairos moment. Ukipuuza, you are likely to stagnate. Na kwa hivyo kila mtu Mungu amuongoza tofauti. Yule ambaye amelipa gharama ya kutosha ndiye Mungu anainua. Angaliangi miaka ambayo mtu amekaa kanisani, angaliangi kiti ambacho mtu anakalia. Mungu anaweza akainua mtu kule nyuma, akaacha pastor ameketi hapa ama deacon, akaacha mwingine ambaye amekaa tu hapa miaka na miaka. Sababu Mungu angalii kama wanadamu, ataangalia your service number one. Number two, acha nikuonyeshe zile vitu Mungu ataangalia. Number one, the fear, kicho cha Bwana. Number two, kutembea kwa njia zake, kwa njia, to walk in all his ways, kutembea kwa njia zake zote zote, si nusu, si njia tano na unaacha moja. Njia za Bwana zote, kuanzia kutoa fungu la kumi, kuanzia maombi ya morning glory ya kesho, kuanzia kusoma neno na kuitafakari zote, to walk in all his ways. Kuna wale ambao wanasemanga anachagua ile anatii, lakini siri iko hapa, all of them minus none. Number three, to love him, kumpenda. Number four, to serve the Lord, ambayo ndio ilikuwa naongelea, kwa moyo wako wote na kwa nafsi yako yote. Number five, to keep the commandments of the Lord and his statutes which I command you this day for your good. All those things, kila mtu ambaye anazifanya anafanya kwa wema wake, si kwa wema wa Bwana. Ukitoa fungu si kwa wema wa Bwana. Ukija maombi si kwa wema wa Bwana. Ukija mkesha si kwa wema wa mtu mwingine, ni kwa wema wako. Haleluya! Ukimpenda Bwana ni kwa wema wako na generation za kwako. Sema amen. Ukimtii Bwana, ukitembea kwa njia zake ni kwa wema wako. Ukifuata njia zake zote ni kwa wema wako.
Yaani ni kwa sababu ya kuinuliwa kwako, ni kwa sababu ya ushindi wako. Wakati unamtumikia, ndio maana wale ambao hawatakuwa wanaona kama anamtumikia mwanadamu, utakuwa umekosea sana. Mimi hapa nikisimama hapa nikitoa, number one service unto God. Kama itafikia wanadamu, hiyo ni secondary. But my service unto God, nikisimama hapa kuomba, my service to God. Hata wakati unaomba, hiyo ni service unto God. Wakati unaabudu Bwana, service unto God. When as I give, service unto God. Nikifagia hapa, nikitoa seed, service unto God, sababu itafikia nafsi na zitaokoka, zitakuja kwa kingdom. Na hiyo yote itakufuata hizo baraka zote, sababu umejua siri. Sema amen. Sema amen. Kwa hivyo sikia, haya majira huhitaji kuwa very smart, hauhitaji kujisumbua kwamba nifanyeje. Ni rahisi. Njoo uombe Bwana, mkumbushe ni majira, mwambie Bwana, what do I need to do? Bwana ataweka idea ndani yako, na akiweka ukifanyisha kazi, hata ingine ifanani, itakuletea matokeo ambayo hujawahi fikiria kama inaweza. Sema amen. Sababu ni Mungu, si wewe, ni yeye amenena mwenyewe, na kile unahitaji ni kumwambia then what next. Akikupa maagizo siku baada ya nyingine, na kuambia vile atakuingiza, vile Bwana ni yeye, lakini kuna nafasi yako ambayo ni hizi mambo nimekuambia. Kuna terms and conditions. Nikwambia kila mara ukisikia a promise, there's a condition attached to it. Si kwamba Bwana amesema na mtu analala. Majira itapita. Ni Bwana amesema kila wakati Bwana nitakuwa rada, sitakosa hata siku moja ndio itimie. Habakkuk anasema I will stand at my watch. Hasemi nitalala. Nisikie kila atasema, nione kila amesema. Kwa hivyo kuna nafasi yako to stand on watch on daily basis. Bwana, what do we leo unasema nini? These are what are you saying? What do I do? Hiyo kuongozwa mfululizo na Bwana ndio itakuletea ufanisi wa ajabu. Sema amen. Sema amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja siku ya leo, akaongozwe na wewe daima na milango mikubwa. Hii neno Bwana ya miezi mitatu ikatimia hata siku, ikaanze kutimia hata siku ya leo kwa kila mmoja ambaye asikia sauti yangu. Na kushukuru na kuhimidi na kuinua kwa maana sikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Sema amen. Chukua sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Kama uko na fungu la kumi, sisi wote ni watu wa fungu la kumi. Hatutamwimbia Bwana. As you give and as you tithe, utainuliwa viwango na viwango. Fungu yako haiwezi kabaki level moja. Ukionyesha Mungu uaminifu wako, atakuonyesha uaminifu wake. Kwa hivyo kama walipa na M-Pesa ni paybill 991070, account 2A Nyali West. 2A Nyali West. Inua sadaka mbele za Bwana. Oh Jesus. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba ubariki kila mmoja wetu, panue mipaka yetu, pasiwe ambaye atakuwa masikini, pasiwe ambaye atapungukiwa. Naomba Bwana Haya majira pasiwe mmoja atakosa, kila mmoja akashuhudia matendo yako makuu. Siku ya leo Bwana, milango mikuu ikafunguke. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana na Bwana atubariki. Ni kwamba leo ni Monday, siku yetu ya ni family day. Tutakuwa tuna mbele sawa hapa jioni, hatuna mambo mengine, na pia ni wiki yetu ya baraka kubwa. Tunaingia mwezi, usingojee mwezi, tayari anza kumanifest majira na mapema. Na Wednesday tutakuwa Bamburi sisi wote, saa 12 focus itakuwa. Meanwhile, Morning Glory tunaendelea kutakuwa hapa. Usikose, tusimame kwa miguu yetu. Njoo kila wakati, you command your day. Haswa haya majira will be very sensitive. Utaona utakuwa among those watashuhudia. Baba, kila mmoja ambaye amekuheshimu akaheshimike siku ya leo. Naomba malaika ambao ulinda hii nyumba akanene kutoka jinsi ya mtirikia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Ukuwa unasema usiwahi nyamaza, unajisemea hiyo. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Kwa siku njema ya baraka.